Tetesi za usajili.
Ya, okay, mi nakupeleka kwenye tetesi moja kwa moja, pamoja na kwamba huko kwenye dimba la Benjamin kuna kitu kimeshatokea tayari mpaka sasa hivi Simba wana magoli 2-0 wakiwa wameikandamiza klabu ya Mbeya City.
Nini? Goli la pili limefungwa na nani?
Ni yule yule Sako akirejea kambani na akionekana leo ana moto zaidi, na huenda kama mambo yakienda vizuri kuna uwezekano mkubwa sana kupiga hata hat-trick kwa sababu Mbeya City wanakuwa wanatoka sana kwenye eneo lao, wanakwenda kushambulia, wanabato na Simba wao wakijua kabisa kwamba ubora wa wachezaji wao uko sawa na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo makosa madogo madogo wanayoyafanya mwisho wa siku yamewagharimu na kuweza kutandikwa goli la pili mpaka sasa hivi takriban dakika ya 56 inaelekea dakika 57 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Simba 2 Mbeya City 0. Tutaendelea kuwajuza kitu kile ambacho kinaendelea huko hapa hapa ndani. Bana, kwenye tetesi za usajili Livet, noma sana, lakini tetesi hizi nasema noma sana kwa sababu vilabu vikubwa ambavyo vinashindania wachezaji tayari vimeshaanza kushusha. Kila klabu inashusha mtu mmoja mzito sana ambaye kuna uwezekano mkubwa sana msimu unaokuja anaweza akasumbua vibaya sana na akawa moja ya wachezaji wakubwa sana ndani ya ligi yetu, na hii inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi ligi yetu kuna uwezekano mkubwa sana ikiwa inakuwa bana. Kwenye tetesi zangu jina ambalo nimeliondoa moja kwa moja ni jina ambalo lilitambulishwa jana la mchezaji kutoka Zambia ambaye alikuwa anacheza klabu ya Zanaco, si mwingine ni Moses Phiri ambaye jana aliweza kutambulishwa rasmi kuwa ni mchezaji halali wa klabu ya Simba yenye maskani yake huko Msimbazi jijini Dar es Salaam, na leo yupo kwenye mechi akiendelea kushuhudia. Aliingia saa 12:40 akiwa na msemaji wa mabingwa wa Simba ambaye yeye anasema yeye ni msemaji wa Kafu Ahmed Ali, akishuhudia mechi hii ambayo sasa hivi inachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, akiangalia namna gani formation ya klabu ya Simba na yeye atakujeje kuja kuhakikisha anaisaidia. Hili jina nimeliondoa kwenye tetesi kwa sababu tayari huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba ambaye jana aliweza kusajiliwa. Taarifa nyingine ya tetesi ambayo ninayo leo hii ni kutoka pia ndani ya klabu ya Simba. Pia baada ya kushusha jina la Moses Phiri, kuna uwezekano mkubwa sana klabu ya Simba imeweza kumfungia kwa masaa takribani 14 mshambuliaji wa Geita si mwingine ni George Mpore, kuhakikisha pia wanawania nafasi ya kuitaka ama saini yake kuhakikisha anafanya vizuri ndani ya klabu ya Simba. Kulikuwa kuna taarifa kwamba alifungiwa kwenye hoteli kule jijini Dar es Salaam masaa kama 10 wakihakikisha wanaweza kuipata saini yake, lakini taarifa hizi bado ni tetesi, hazijaja moja kwa moja, ingawaje pia klabu ya Simba kuna kitu imeandika leo kabla ya kufika asubuhi Livet, kuna uwezekano mkubwa sana tukashuhudia jina jingine kubwa zaidi likitua ndani ya klabu ya Simba.
Asianze kutuweka macho na Simba, ashaanza mambo yao.
Wameshaanza sasa na pia wanaandika kule, lakini wanasema moja kwa moja mshabiki wa Simba hakikisha anakuwa na ile Simba app ambaye ndio moja kwa moja taarifa zote zinazohusu wachezaji wa klabu ya Simba zinakuwa kule. Kwa hiyo baada ya kuzipata hizo kuzinyapia kwamba masaa takribani 10 striker wa Geita alikuwa amefungiwa kwenye moja ya hoteli kubwa nyota 5 jiji la Dar es Salaam, kuna uwezekano mkubwa sana akahitajika ndani ya klabu ya Simba na kwenda kusaidizana sasa na nani, na Moses Phiri ambaye tayari yupo hapo ndani akiwa amesajiliwa. Maana mchezaji mwingine ambaye kuna kila dalili baada ya semaji la Simba not la Yanga ambalo nimezungumza hapa nikisema kuna mchezaji asiposajiliwa kuna uwezekano mkubwa sana taaluma ya habari anaweza akaachana nayo kabisa na masuala ya usemaji. Huyu si mwingine amesema semaji, namzungumzia Haji Sunday Manara, amesema kuna mchezaji fulani asiposajiliwa ndani ya klabu ya Yanga kuna uwezekano mkubwa sana yeye taaluma ya masuala ya habari, masuala ya usemaji anaweza akaachana nayo.
Nani? Yaani Yanga ndio amesema hivyo au nani? Msemaji wa Yanga.
Kuna taarifa zinasemekana kwamba kuna timu iko hatua ya mwisho kabisa, na hii si nyingine ni klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans.
Kwenda kumsainisha Aziz Ki ambaye amekuwa anasemwa sana kwamba anaweza akaingia Simba, anaweza akaingia Yanga, lakini kunako taarifa kutoka kwenye mitaa ya Jangwani huko ambako ndiko klabu ya Yanga ilipo, Aziz Ki kuna uwezekano mkubwa sana akavaa yellow and green, nembo halisi za wananchi ambao wao wanasema huwa wanatamba nazo na kusema wao ndio raia halisi wa nchi ya Tanzania.
Sasa si dili dani huyo.
Kwa hiyo Aziz Ki kuna taarifa kwamba huenda saa yoyote akatua ndani ya klabu ya wananchi, jina kubwa.
Huyo dili dani. Jana Yacouba Songne ameonekana amevaa jezi ya Aziz Ki. Ishu shaisha hiyo.
Kwa hiyo ila kwa sababu bado hajatangazwa, mimi nitaendelea kuliweka jina hili, siwezi kuliondoa mpaka pale ambapo wataweza kunani.
Ehe. Kwa haraka haraka kidogo.
Lakini mtu mwingine ambaye ndani ya klabu ya Yanga baada ya kuonekana sasa GSM bana wanahakikisha wanaitengeneza Yanga ya kiushindani kwenda kuhakikisha wanakwenda kufanya battle kwenye football ya Afrika, hususani wanajua ni mabingwa nchi, wanakwenda kwenye klabu bingwa Afrika, lazima waendelee kuboresha kikosi chao bana. Wamekwenda kwa beki anaitwa Lomalisa, beki ambaye alikuwa anacheza klabu ya Segred Express ya Angola. Naye huyu beki wanataraji kumsainisha mkataba mnono kwa ajili ya kuhakikisha anakwenda kuunganisha nguvu kwenye benchi ama kwenye backline ya klabu ya Young Africans ya ambayo inaongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, bila kumsahau Shabani Juma ambaye alisajiliwa kutoka AS Vita. Kwa hiyo beki huyu Lomalisa kuna uwezekano mkubwa sana akaingia kwenye klabu ya Young ya
Anaitwa Lomalisa. Anatoka nchi gani?
anatoka kwenye klabu ya Angola ambayo inaitwa Sagrado Express ambayo inasemekana mkataba wake unaelekea mwishoni na watu wa Yanga chini ya injinia Saidi ambaye ndio amekuwa mafia mkubwa toka awepo ndani ya klabu ya Yanga kuhakikisha zile sajili muhimu. Muda mwingine anachukua fly mwenyewe anawafuata kule wachezaji ili kwenda kuweka mambo sawa. Kama utakumbuka Jesus Morocco aliweza kufanya hivyo akifly kwenda huko DRC Congo kuhakikisha anamaliza mambo sawa. Kwa hiyo mchezaji huyo anataraji kutua ndani ya klabu ya Simba ili kuongeza ya Yanga ili kuongeza nguvu kwenye eneo la backline.
Ya Yanga.
Na kwa leo mimi ndizo hizo nilizozipata tetesi ama nyepesi nyepesi kutoka ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Za usajili.
Tuna